Na ikiwa ni saa mwingine tena tunakutana kupitia Talent TV. Asante wewe ambaye umeichagua moja kati ya chaneli yako pendwa kabisa kwa habari za michezo na burudani. Bwana, unaambiwa Simba ipiga Yanga KO CAF, na ni kivipi tu nikukumbusha, kama bado huja subscribe basi nakuomba fanya hivyo, lengo ni kupata taarifa zetu zote. Ni kwamba unaambiwa huko baada ya miaka 5 kupita ya ushiriki wa klabu kwenye mashindano ya CAF kwa takriban miaka 5 kupita, Simba Sport Club ipo nafasi ya 9. Jina langu ni Aliswale Kinita Mshana, pia utakuwa hujakosea. Unaambiwa Al Ahly inashikilia nafasi ya kwanza ikiwa na pointi zake 83, Wydad wakiwa na pointi 74 nafasi ya pili. Esperance Tunisia iko nafasi ya tatu na pointi zake 56, Sundowns Mamelodi nafasi ya 4 na pointi zao 51, Raja Casablanca Athletic wako na pointi 51, lakini nafasi ya tano Zamalek nafasi ya sita pointi 39, RS Berkane nafasi ya saba pointi zake 37, CR Belouizdad nafasi ya 8 pointi zake 36, Simba Sport Club pointi 35 nafasi ya 9, huku nafasi ya 10 ikiwa ni Pyramids FC wakiwa na pointi 35. Sasa tunachopaswa kuelewa ni kwamba Simba inapeta kutokana na ushiriki wake uliotukuka kwa miaka hiyo mitano hadi kufikia sasa, na Yanga wanapaswa kuonyesha kiwango bora cha mwendelezo. Ndio tutawaona katika orodha ya juu, wameanza mwendo mzuri. Katika miaka hiyo mitano Simba haijawahi hata kucheza nusu fainali, wakati US Monastir ya Alger kule imetoa ubingwa wa na haipo top 10. Kwa hiyo unatakiwa utambue pia vitu kama hivyo bwana. Kile ambacho kinahusiana na michezo basi utakipata hapa hapa. Hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado hujasubscribe basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Lakini pia unaweza kuachia comment yako hapo chini tufahamu kwamba unatupata ukiwa wapi au tunakupata ukiwa wapi. Naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine na kukumbusha tena kwa mara nyingine, hii ni Talent TV. Chao.